Na mwanamichezo mwenzangu kutoka kiwanja cha Chamazi nje hapa, wananchi mapema kabisa wameanguka mpaka uwanja wa Chamazi. Leo ni Aziz Ki Day bwana. Tumeanguka hapa mapema kwa ajili ya kukupa update mbalimbali. Namuona mtamu, njoo bwana. Kuda boy. Mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Show kali.
Show show bana, kama kawaida mwanangu, niambie.
Mambo safi. Kwanza tuanzie chini. Tuanzie chini hapo. Kwenye mguu afu tunapanda taratibu mpaka kwenye pensi. Ngapi hamna?
Yes, unaona mwanangu huyo pensi 25 mwanangu.
25. Kipensi kinjunga?
Kinjunga 25 ya Max Air Forces zinajulikana hizo 50. Ya t-shirt ya 40 piga hesabu mwanangu.
Kwenye mguu baba, hebu onyesha mguu bwana. Bwana mguu upo hamna hapa? Bwana kama kii mwenyewe bwana.
Niambie mwanangu.
Vipi bwana, leo siku yenu unaizungumziaje? Leo ni Stephane Aziz Ki Day, mnaenda kucheza mchezo wa pili wa marejeano dhidi ya
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika hapa katika uwanja wa Chamazi Complex. Tunamshukuru Mungu yote kwa yote, tumekuja kwa ajili ya kucheza mchezo wetu wa pili, kufuzu kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa Afrika. Hii ni nafasi ambayo tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu sana. Muda mrefu sana hatujaweza kucheza makundi. Kama sikosei toka 98 mpaka leo tuna karibuni miaka 25. So yote kwa yote leo tumetanguliza mguu mmoja, mguu wa kulia, leo tunamalizia mguu wa kushoto tuweze kupata matokeo, tuingie katika group stage klabu bingwa Afrika. Yeah.
Ndio, kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa katika raundi ya kwanza tumaana kule Rwanda mlipata mabao mawili. Leo unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu jamaa wameonekana wamesema hawana cha kupoteza, kwa hiyo wanakuja na wao watafunguka zaidi.
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mzuri, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupata matokeo. Mchezo wa kwanza tulicheza tukiwa ugenini, tulipata matokeo ya goli 2-0. Leo tuko home hapa Chamazi Complex. Tunatarajia tucheze vizuri, tupate matokeo ili tuweze kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo kuhusu mchezo tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua kwamba game hatujaimaliza. Kwa hiyo tunaingia uwanjani tukiwa kama sisi ndo tunaongozwa kwa goli 2-0, lakini tutapambana, tutaweza kupata matokeo na yote kwa yote insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka na tutaingia group stage klabu bingwa Afrika.
Stephane Aziz Ki unamzungumziaje leo? Mmeipa siku ya leo, mechi ya leo jina lake?
Ya, tumeipa mechi ya leo jina lake kwa sababu kama unakumbuka hatua ya shirikisho na klabu African, Aziz Ki Stefan yeye ndo aliingiza timu katika hatua ya makundi. Kwa Mkapa tulitoka bila bila, tukaenda kule ugenini tulishinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki ambaye alitokea sabu na kuweza kutupa matokeo ya goli 1 na kufuzu kuingia kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kwa hiyo viongozi wamekaa wakaamua bora tuipe leo siku mzito, siku ya kuonesha kwamba tupo pamoja na Aziz Ki ambaye alituvusha katika makundi, na leo tunahitaji kitu kutoka kwake na wachezaji wote kwa ujumla. Ndio maana tukampa jina la Aziz Ki, kwa maana mechi ya kwanza shirikisho yeye ndo alituvusha kwenye group stage.
Shukrani.
Yeah.